Hello, habari zenu wapenzi wa Kiluvia Dreadlocks. Karibuni sana. Leo nimewaandalia video nzuri, nitakwenda kuwafundisha namna gani ya kurepea nywele na kubana style nzuri kabisa. Ungana na mimi mwanzo mwisho, ila nikuombe jambo moja, mpendwa mtazamaji wa Kiluvia Dreadlocks, usisahau kulike, kucomment, kusubscribe, Alafu pia kuwasha alama ya kengele hapo jinsi unavyoiona ili tuende sawa. Haya, twende kazi. Kwanza tukiwa katika episode ya mwendelezo wa kazi zetu hizi, nilikuwa nafundisha namna bora ya kutengeneza dread, namna bora ya kutunza dread zako, kuweka dread zako katika muonekano mzuri, katika muonekano unaovutia. Na nikatoa baadhi ya klipu mbalimbali. Kama bado hujaona hizo klipu, zisearch hapo, utaziona hapo namna gani naelekeza namna watu wa kubana staili. Zisearch hapo utaziona. Basi mteja wetu ndo kama hivyo, nimeanza kunyonga nywele ya kwanza. Yes, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kuhakikisha kwamba nywele inakaa vizuri. Na huyu mteja nywele zake sasa hivi zina umri wa miaka 2.5, na mimi ndo nilizianzisha hizi nywele. Ya, zina umri wa miaka 2.5 jamani, miaka 2.5. Kwa hiyo kama unataka nywele zako ziwe katika muonekano mzuri, ziwe katika standard nzuri, karibu tukuanzishe nywele, tukupe ushauri, tuweke nywele yako katika mazingira mazuri kabisa ambayo mtu akiiona hivi anajua kabisa yes, hapa nina dread nzuri. Sio unaanzisha dread tu ili mradi umeanzisha dread. Dread inabidi uanzishe katika muonekano mzuri, katika muonekano unaopendeza, unaovutia, ili hata mwenzako atakapokuona anakuwa na hamasa. Anakuwa na hamasa kabisa na yeye kufanya nini, ya kutengeneza dread. So kama hivyo unavyoona hizo nywele zetu, kwanza tumezianza kuzipiga steaming. Ndio maana unaziona nywele ni laini, japokuwa nao pia nywele za mteja pia ni laini, lakini hapo tumeziongezea ubora zaidi. Yaani kwamba tumeziongezea quality ili tutakapokwenda kumtengeneza zipendeze zaidi na zaidi. Basi hapa mimi nimeamua kukimbiza kidogo video ili muone, kwa sababu mwanzo nishawaonyesha namna ya kuroll nywele. Nywele ndio inaroliwa hivyo. So nimesema nipeleke haraka haraka kidogo hivi ili process zote mzione jamani. Nataka muone process zote. Umeona kuna watu wengine hawapendi kuangalia video ndefu, wanapenda kuangalia video fupi fupi, na mimi sitaki kuwachosha wateja zangu. Nataka niwaletee fupi, tamu, inanoga kama hii hapa. Basi tunaendelea kuroll nywele zetu kushoto kulia, kushoto kulia, chwan chwan chwan, tukihakikisha kabisa nywele zipo katika mpangilio mzuri, nywele zipo katika standard nzuri kabisa. Na tukimuuliza mteja wetu kwamba anachukua jukumu gani la kuendelea kutunza hizi nywele, kama kuna product yoyote ambayo labda aliitumia, labda ambayo labda ilikuwa inataka kuharibu nywele, tunampa ushauri namna gani ya kufanya ili kuendelea kulinda nywele zake zisije zikapata kashikashi aina yoyote. Basi ndo kama hivyo unavyoona hapo, nimeshamaliza kumtengeneza. Hatua iliyokuwepo ni hatua ya kufanya nini? Hatua ya kumbana style. Yes, hatua ya kubana style kama unavyoona hapo, tumeanza kubana style kama hivyo, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia. Hakikisha kwamba mteja wangu style inakaa sehemu pake, style inakaa mahala pake. Kama hivyo mnavyoona jamani, mteja wetu kwa mbali ameshaanza kufanya nini? Ameshaanza kupendeza jamani, ameshaanza kupendeza. Hivi vitu vyote mnavipata ndani ya Kiluvia Dreadlocks. Ewa, Kama unavyoona hapo jamani, kama unavyoona hapo, mteja wetu amependeza, anavutia, anavutia, anavutia. Jamani, naombeni msisahau kulike, kucomment, kusubscribe. Ehe, tunawakaribisha sana Kiluvia Dreadlocks. Tunapatikana Mlandizi. Unaweza kututafuta kwa namba za simu 0754 73 17 81. Jamani, tunawakaribisha sana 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 Kiluvia Dreadlocks kwa muonekano mzuri wa dread zako, kwa unadhifu wa dread zako. Ni sehemu salama kabisa. Ukija Kiluvia Dreadlocks umekuja katika mikono salama kabisa, na ujihakikishie 100% kupendeza, na ujihakikishie 100% wa usalama wa nywele zako. Jamani, tunawakaribisha sana, tunawapenda sana wateja zetu, asanteni sana.